Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zaidi ya watoto 270,000 chini ya umri wa miaka 5 visiwani Zanzibar wanatarajiwa kupatiwa chanjo ya polio ili kuwapatia kinga ya virusi ya ugonjwa huo. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, meneja wa kitengo cha elimu ya afya Zanzibar, Bakari Hamadi Magarawa, katika ukumbi wa Wizara ya Afya, amesema katika mikakati ya kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa polio, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya itawapatia chanjo hiyo kuanzia kesho tarehe 18 Mei mpaka tarehe 21 mwaka huu ili kuzuia virusi vya ugonjwa huo kuingia nchini. Chanjo ambayo itatolewa kwa njia ya matone nyumba hadi nyumba ili kuhakikisha kila mtoto anapatiwa na kuepusha usumbufu kwa wazazi na walezi kufuata huduma hiyo katika vituo vya afya.
Chanjo ya polio ambayo tunatarajia kuzinduliwa kesho tukijaliwa saa 2 kamili asubuhi katika viwanja vya Mkokotoni, kituo cha polisi pale, mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini A, na tunatarajia Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Abdullah kuwa mgeni rasmi. Tunaelewa kwamba kampeni hii maalum ya chanjo ya polio inatokana na tishio la polio ambalo limeonekana kule nchini Malawi. Tukio hili litafanyika kesho tarehe 18 nchi nzima. Kwa wenzetu Tanzania bara watafanya kule Dodoma, na sisi kama nilivyozungumza litafanyika mkoa wa Kaskazini Unguja katika viwanja vya Mkokotoni. Tuna utaarifu umma wa Zanzibari watoe mashirikiano yao, kina mama, kina baba, walezi, wazazi, watoto wetu wote chini ya umri wa miaka 5, kuanzia miaka 5 kuja chini mpaka 0. Tunaelewa tukisema hivyo, kuanzia siku ya kuzaliwa mpaka miaka 5 watahusika na chanjo hii ya polio. Hii ni chanjo ambayo tunakwenda kuwapa watoto wetu, inatolewa kwa njia ya matone kwa lengo la kuongeza kinga mwilini ili kuwanusuru na balaa lolote la polio ambalo linaweza likatokezea. Tunaamini kwamba chanjo hii ni salama, imethibitishwa na WHO, Shirika la Afya Duniani, lakini hata vyombo vyetu vya kitaalamu vya kuthibitisha dawa na vitendea kazi tiba pia wamethibitisha, ikiwemo taasisi yetu iliyo hapa Zanzibar tunaita ZFDA. Kwa hiyo tunawatoa hofu wananchi, chanjo hii ni salama. Lengo letu ni moja tu, kuwasaidia watoto wetu baada ya kutokea hili tukio kule nchini Malawi. Kwa mantiki hiyo, tunatoa taarifa hii rasmi kwa wananchi kwamba chanjo yetu itaanza kesho kwa muda wa siku 4. Kesho tarehe 18, 19, 20 na 21.
Meneja wa kitengo cha chanjo Zanzibar, Abdul Hamid Amer Saleh, amesema ili kupata dozi kamili ya chanjo hiyo itatolewa kwa awamu tatu, hivyo amewataka wazazi na walezi kutoa mashirikiano na kuwatoa watoto wao kuhakikisha wanapatiwa kwa ukamilifu wake chanjo hiyo.
Chanjo ambazo tunazitoa sasa hivi tunaziita chanjo za ziada, na kama tulivyosema ni kwamba madhumuni makubwa ya chanjo hizi za ziada kwa sasa ni kuwakinga watoto na kirusi ambacho kimejitokeza nchini Malawi. Kama tulivyosema kwamba kuna kirusi cha polio ambacho kimegunduliwa nchini Malawi na Malawi imepakana na Tanzania. Kwa hiyo si tu kwamba Tanzania ndio inafanya kampeni ya chanjo kwa sasa, isipokuwa ni nchi zote zinazozunguka Malawi. Kwa hiyo chanjo hii inaenda sambamba na nchi za Mozambique au Msumbiji, inaenda sambamba na nchi ya Zambia, na inaenda sambamba na nchi ya Zimbabwe, na inaenda sambamba na Tanzania. Kwa hiyo tunafanya sisi Tanzania, Msumbiji, vile vile Zambia na Zimbabwe. Hizi nchi zote ambazo zinazunguka Malawi, na lengo ni kuhakikisha kwamba kirusi kama kimetoka katika nchi ya Malawi na kuingia katika nchi za jirani kiweze pia kudhibitiwa ili kisiwaambukize watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo mtoto ambaye amepata dozi moja halafu hakurudia, anajiweka katika hatari au mzazi anamuweka katika hatari mtoto wake kuweza kupata maambukizo iwapo kirusi kile kinaweza kuwa katika eneo lile. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba wazazi wahakikishe kwamba watoto wao ambao wako chini ya umri wa miaka 5 wanapata chanjo zote hizi ambazo zimepangwa katika mizunguko hii mitatu. Na ilivyo hasa ni mizunguko minne. Mzunguko wa kwanza tayari umeshafanyika na umefanyika katika ile mikoa ambayo moja kwa moja imepakana na Malawi, ambayo ni mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Mbeya. Hii mikoa minne imeshafanya kampeni tayari, nyumba kwa nyumba, kwa sababu hii moja kwa moja imepakana na Malawi. Huo tumeita mzunguko wa kwanza. Sasa mzunguko wa pili ndio huu ambao uko tarehe 18 na unafanyika nchi nzima. Mzunguko wa tatu utafanyika nchi nzima tarehe 7 Julai, na mzunguko wa nne utafanyika tarehe 25 mwezi wa 8 nchi nzima pia. Na nchi zote hizi zinafanya mizunguko minne, sio Tanzania tu.
Mwakilishi wa WHO Zanzibar Dr. Vendelin Simon amesema chanzo cha ugonjwa huo umegundulika nchini Malawi na unatajwa kuwepo kwa nchi ya Afghanistan na Pakistan, hivyo kutokana na mwingiliano wa nchi hizo kuna uwezekano mkubwa wa kuenea ugonjwa huo.
Ugonjwa huu chanzo chake hasa ukiangalia ni imebaki sehemu mbili tu, Afghanistan na Pakistan. Na source iliyopelekea Malawi imetokea Afghanistan. Kesi ziligundulika huko. Sasa threat ikaonekana kwamba ni kubwa, kwamba ugonjwa unaweza ukaenda kwenye nchi jirani. Kwa hiyo alarm ikawa raised kwamba nchi zote zinazozunguka Malawi haraka zianze kutoa chanjo kwa watoto wa chini ya miaka 5. Usipochanja basi ina maana kwamba unaukaribisha, riski inakuwa ni kubwa. Na ndio maana ni ugonjwa ambao unachukuliwa kwa tahadhari kubwa sana.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.